Ni mwaminifu, barikiwe jina lako na liinuliwe, utukuzwe na uhimidiwe Jehova. Asante kwa sababu ya uaminifu wako, asante kwa sababu ya wema wako. Nasi tuko mbele yako Bwana, na kuweka mkononi mwako mtumishi wako Baba Mungu wa Israeli, yale mafuta ya Roho Mtakatifu, yale mafuta ya semina, yale mafuta ya neno la leo yasipungue juu yake, ukaendelee kumfunika na kumtunza katika jina la Yesu. Kwa neno hilo e Bwana, nasi tukaokolewe. Kwa neno hilo e Bwana, nasi tukafunguliwe. Kwa neno hilo e Bwana, nasi tukawekwe huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasi tunajiweka wakfu kwa ajili ya semina ya leo. E Mungu wetu na Baba yetu, sema nasi, sema nasi e Bwana, kutoka mwanzo wa semina hadi mwisho, kwa utukufu wa jina la Yesu. Baba, nikiomba na kushukuru. Amen.
Amen. Naomba tuketi tafadhali. Tunamshukuru Mungu ametupa neema ya kuweko hapa. Leo ni siku yetu ya nne kama sikosei, si ndivyo? Leo ni siku ya nne ya semina, lakini tulianza Jumatatu, Jumapili. Haleluya. Amen. Tunamshukuru Mungu ameendelea kutupa neema na tumeona vitu vizuri vya kutusaidia. Nimeona kuna sura nyingine kama ndo siku ya kwanza. Aliyekuja leo siku ya kwanza inua mkono juu. Leo ndo siku ya kwanza. Oh, ni timu kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumesafiri kidogo, lakini tuna ujumbe unaosema vita ya miungu juu ya hatima yangu. Ndio ujumbe ambao tumepata neema ya kusafiri nao toka siku ya kwanza. Tumetembea hapo na tumeona neema. Tulianza kwenye ibada siku ya Jumapili. Tumeona mfululizo wa semina mpaka leo. Sasa tumeshatembea sana, kuweza kurudi nyuma ni vigumu kutokana pia na muda wetu. Neno letu la msingi lipo kwenye Zaburi ya 139 na mstari wa 13 hadi 17. Ni mistari ambayo imetupa kuona namna Mungu alivyotuumba na akawekeza hatima ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukaona kipengele ambacho kinatupa kushughulika sana na vita ya miungu juu ya hatima yangu. Tumeona kwenye kitabu cha Zaburi, nitasoma hapo kidogo kwa wale ambao ndio siku ya kwanza. Zaburi ya 51 mstari wa 5 anasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Na katika Zaburi ile ya 58 hapo pia kuna kitu neno la Mungu linasema pia 3 hadi 5, anasema wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Sumu yao mfano wake ni sumu ya nyoka, mfano wao ni fira kiziwi azibaye sikio lake, asiyesikia sauti ya waganga, ijapo wanafanya uganga kwa ustadi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukaona Mungu alipomuumba mwanadamu aliweka hatima ya mwanadamu ndani yake, lakini kutokana na vita mbalimbali hatima ya mwanadamu inaharibiwa. Moja ya mlango mkubwa wa kuharibu hatima ya mwanadamu ni mazingira ya uovu wakati mimba ya mtu inatungwa tumboni. Hayo mazingira, Daudi anasema naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Na kwenye Zaburi tumeona akisema wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamejitenga, wamepotea wakisema uongo.
Na akaeleza matokeo yake kwamba midomo yao ni kama midomo ya nyoka, lakini masikio yao wameyaziba wasisikie msaada wote. Pale ameeleza lugha ya mganga, lakini hatuelezi waganga wa kienyeji. Ni kwamba Yesu ni mganga wetu. Haleluya! Huziganga nafsi zetu, huganga mioyo yetu, huganga majeraha yetu, na neno la Bwana linatumwa ili kutuponya na kututoa katika maangamizi. Kwa hata semina tunayesikia hapa, tupo tunaponywa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu akishaumbwa kwenye hali ya uovu, kuna vitu vinawekezwa ndani yake vya kumfanya asisikie. Na tukaona siku ya pili, moja ya changamoto ni nafsi ya mtu kuharibiwa, na tukaona nafsi inabeba hatima. Ndani ya nafsi kuna maamuzi, kuna hiari, kuna nia, kuna dhamiri, kuna akili. Kwa nafsi ikishaharibiwa, huu mfumo unaharibiwa, unawekezwa mfumo mwingine ambao unakufanya utimize hatima za miungu. Bwana Yesu asifiwe. Jana tuliangalia kitu kinachosema sheria ya miungu inavyoweza kuzuia hatima, na tuliona sheria ya miungu kwa sasa inafunuliwa kupitia mila na desturi, na tukaona ziko mila ambazo ni nzuri, lakini ziko mila mbaya gandamizi, ijapokuwa ni mbaya zinatutesa, lakini sheria ya hizo mila inatufanya tufanye kitu ambacho kwetu kinatuathiri sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunawajibika kufanya vitu ambavyo kwetu ni vibaya. Haleluya, haleluya. Sasa kuna mtu jana akaniuliza swali, kama mtumishi, kuna jambo moja mbili tatu. Sasa kwa jambo kama hili ndio nafanyaje? Kabla basi nitalijibu kuwa faida ya wote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sheria moja hii inafanya kazi katika makabila ya kwenu, katika makabila ya kanda ya upande huu. Kwa mfano, binti amekuwa kwa wazazi wake, akazini, akapata mimba ya kwanza, akazaa mtoto. Akazini tena, akapata mimba ya pili, akazaa mtoto. Akana watoto wangapi? Wawili. Hatimaye anatokea kijana, anakuja, anaposa, anataka aoe, na kweli anakubalika, anaoa. Lakini ipo sheria inayosema watoto aliowakuta wameshazaliwa wanaweza wakawa watoto wake kabisa. Akachukua mke na watoto wake, na wakafanyiwa tambiko fulani, wakawekwa wakfu, wakapewa na majina mapya, wakaitika kwa baba huyu aliyewakuta na kuwalea. Ni kweli sio kweli? Kama ni kweli, inueni mikono juu. Anasema ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni moja ya mila mbaya sana, na ubaya wa hiyo mila, yani hapo unachanganya maji na mafuta pamoja. Na wale watoto wanapokuja, suna ibada wanafanyiwa, wanapakwa na mafuta na vitu fulani, alafu ndio wanakuwa kwenye upande huo, si ndivyo? Sasa kwa sheria ya kwenu anakuwa tayari ni mtoto halali wa huyo baba aliyekuja anayemlea, lakini katika uhalisia wa kweli si watoto wake. Kwa hiyo kiroho hawa watoto wamekabidhiwa kwenye miungu ya huyu aliyekuja kumwoa mama yao. Ndio maana lazima wafanyiwe kwanza ibada fulani. Ile kile kitu kinafanyika, Wanawekwa wakfu kuwa watu wa ukoo huu na wanakabidhiwa kwenye miungu ya ukoo huu, lakini katika uhalisia sio damu ya ukoo. Sasa madhara yatakuja kwa hawa watoto. Roho ya kwanza itakayotesa maisha yao yote ni kukosa kibali, kwamba wamekataliwa. Fikiri, huyo baba aliyeweka mimba alikuwa Mchaga wa kwanza, akatembea na mwingine akapewa mimba na Mpare. Ni watu wa kanda nyingine, wana taratibu zao na mila zao na mambo yao. Sasa wewe kijana umeingia, umeoa mke wa kabila lako ni Mwiraki na wewe ni Mwiraki. Sasa mnaingia kwenye mila za Kiiraki kuchukua mila za Wapare na Wachaga kuziingiza kwenu. Kitu cha kwanza ni vita ya miungu ya Wachaga na Wapare na miungu ya Wairaki. Sasa hapo ndani patachimbika. Lakini wale watoto roho itakayowatesa ni roho ya kukataliwa, kwamba wametengwa na asili halisi ya kwao. Sasa hizo mila ni ngumu, ni mila ngumu. Yaani hapo mnatega mabomu ya nyuklia nyumbani na lazima yawalipukie. Sasa kwa kizazi hiki natakiwa pendo mbadilike. Haleluya. Hivi tu kiakili kabisa ni rahisi kuigeuza damu ya Kichaga iwe damu ya Kiiraki. Inawezekana. Mmeshamwona Mchaga, kipaumbele chake kwenye maisha yake ni nini? Kipaumbele ni nini? Semeni kwa sauti, ni nini?
Biashara.
Sawa, akasema yani kipaumbele chake, yani hivi anaamka tu anajua pesa iko mahali, akitembea pesa iko mahali. Sasa mnamgeuza aweze kufuga mifugo, akimbia kule mitaani, hawezi. Kwa hiyo ile damu ya Kichaga ina asili ya kwao ya Kichaga, haiwezi kawa ni damu ya Kimbulu ya Kiraki, si ya Kihana na mengine siyajui. Kwa hiyo hapo mnachanganya petroli na diesel, petroli na maji, ni mabomu mnayafungia nyumbani. Mtaona mmehalalisha, lakini angalieni koo zenu zinapopigizwa. Kuna mambo kwenye ukoo au kwenye familia, mfanye mnavyofanya, hamuwezi kuyasuluhisha. Kwa nini? Mmechanganya. Hebu nauliza swali tu jepesi, hivi ulazimishe hili liwe maharage, inawezekana? Sema sasa we harage na kubadilisha kwa maharage, inawezekana? Inawezekana? Haiwezekani. Kwa kuna mila ambazo zipo lakini zinawafanya muishi maisha ya shida ambayo hamna namna ya kuyatengeneza, lakini mila ni nini? Lakini hata huyo kijana anabanwa na sheria, anabanwa na nini? Na sheria. Huko unakuja unamkuta mtu na watoto wake kabisa, afu unasema ni wa kwako. Hivi kikawaida, sasa tu tutoke nje ya mila, kwa tafakari ya kawaida ni kitu chepesi, yaani watoto wa mtu. Kwa mfano sasa, huyo binti amezaa na Mchina, kazaa mtoto mmoja na Mchina, mwingine na Mjerumani. Utasema watoto ni wa kwako? Utasema ni wa kwako? Yaani uone kuna kachina kako pale, bimacho vimekaa hivi, nywele Mchina kabisa, mwingine ni Mhindi. Utasema ndani hao watoto ni wa kwangu? Utatoka nao mjini sema ni wa kwangu. Nini? Ni mbegu nyingine. Sasa mnavyoona hivyo ndivyo ilivyo. Huwezi ukabeba mbegu nyingine uiweke hapo nyumbani, lazima moto utawaka tu. Haleluya, haleluya. Damu ina damu yake. Huwezi ukachukua damu Nyingine ukaingiza pengine. Kwa hiyo wapendwa, kuna baadhi ya mila to kizazi hiki zianze kuziacha. Ndio maana tumepata semina jana ya kina, tumeingia kwenye maombi ya toba. Lakini yule uliyeelewa, anza kuangalia vile ambavyo havifai, waachie wazee wenyewe. Jamani, haya mambo sisi kwa kweli wakati wetu hayatufai, tunawachia, tunaanza na maisha ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kuna Biblia gani inasema kitu kama hicho? Ipo Biblia inasema kitu kama hicho? Mtoto mwingine au wa kwako, jina liwe la kwako, ukoo wa kwako, ni ngumu kidogo wapendwa, lakini Mungu atusaidie. Kuna watu natakiwa wapendwa, mpambane kujitoa, kwa sababu hivyo vinaleta uchungu na pakanga ndani ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kama umempenda huyo binti, mchukue na watoto wake walee, wakikua watakukumbuka. Sio dhambi kuwachukua, wachukue walee, wasomeshe vizuri kama Mkristo tu, lakini zile mila ziache. Haleluya.
Amen.
Zile mila nyingine tuziache, wachukue wale. Kama umependa nini boga sina maua yake, sibebe tu. Kule kwetu na msemo anasema nimenunua shamba na katani. Hata kwa naona kuna katani sana kwa. Kwa ukienda kununua shamba limeweka mipaka ya katani, utaing'oa? Si unaiacha? Sasa inabaki kwa mipaka yako. Kwa hiyo unaweza ukamua binti ana mwanae, basi mlee na huyo mwanae, maisha yaendelee. Lakini kuna mila mkizitengeneza, mnaingiza miungu iingie kwenye ndoa yenu na itawapiga siku zote za maisha yenu. Mungu asaidie sana.
Amen.
Halo, nataka tuangalie labda nilikuwa nawaza kwamba kutokana haya mafundisho ni muhimu kwenu, mngetafuta mpate flashi kubwa yenye GB nyingi, ningeweza kuwawekea kwenye flash, yapo kwenye video, mnaweza mkajikumbusha siku nyingi. Katafuteni, kapambaneni kama mtapata flash kubwa. GB 32 haitoshi, labda mpate kama mbili hivi, naweza ikatosha. Kama naweza kapata flash mbili nikawawekea. Kwa wale ambao hawajashiriki, wanaweza wakashiriki pia kwa njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ujumbe unasema sheria za ulimwengu wa roho. Nimetamani tujifunze hiki kitu. Jana tumejifunza sheria ya Mungu inavyoweza kuzuia hatima. Sasa nikakwambia tutapata nafasi ya kuangalia sheria za rohoni ili tusaidie namna ya kusimama kwenye maombi kimahakama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sheria za ulimwengu wa roho, kitabu cha Ufunuo 12:10, 11. Sheria za ulimwengu wa roho. Kitabu cha Ufunuo 12, Ufunuo 12:10, 11. La Mungu linasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na kwa mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashitakiaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno ukiliangalia kwa wepesi na kawaida sana. Nataka leo tuliangalie kwa kina, uone siri iliyoko hapa ndani ambayo inatufanya tusifanikiwe kwenye maombi kwa kutokujua sheria za ulimwengu wa roho.
Hapa nasema shetani ni mshtaki wa ndugu zetu na anawashitaki usiku na mchana. Ukisikia anawashtaki, hili ni neno la kimahakama. Ninyi mnajua kabisa, ukisikia fulani ameshtakiwa, ina maana wataenda mahakamani, atashtakiwa mahakamani. Kwa hiyo anaposema anatushtaki usiku na mchana mbele za Mungu, ni kwamba kuna mahakama na kuna mtuhumiwa na mshtaki na kuna mambo yaendelea kwenye ngazi ya kimahakama. Labda uandike kabisa inapoendelea kutafsiri upate picha ya kuweka kumbukumbu. Mashtaka ni neno la kimahakama. Mashtaka ni neno la kimahakama. Mashtaka ni neno la kimahakama. Kwenye mashtaka kuna kesi. Mwanzo, mashtaka neno la kimahakama. Mashtaka kuna kesi, naweka koma, hakimu, mlalamikaji, mlalamikiwa. Kwenye mashtaka kuna kesi, hakimu, mlalamikaji, mlalamikiwa, wakili, mashahidi na sheria. Kwenye mashtaka kuna kesi, hakimu, mlalamikaji, mlalamikiwa, wakili, mashahidi na sheria. Kwenye mashtaka kuna kesi, hakimu, mlalamikaji, mlalamikiwa, wakili, mashahidi na sheria. Hivi ni baadhi ya kuona ili tunasema anashtaki. Mazingira ya mashtaka lazima iwe hivyo. Lazima kwenye mashtaka kuna kesi, hakimu, mlalamikaji, mlalamikiwa, wakili, mashahidi na sheria. Hivi vinafanya mtu ashitakiwe au anafanya mtu ashitakiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na pointi inayofuata, katika mahakama kila kosa lina hukumu yake na adhabu yake. Katika mahakama kila kosa lina hukumu yake na adhabu yake. Katika mahakama kila kosa lina hukumu yake na adhabu yake. Nianze kidogo kidogo kuona vipengele vichache hapa vya kuona kesi na hukumu na adhabu. Ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5:8-9 na Kutoka 23:32-33. Pointi ya mwisho inasema katika mahakama kila kosa lina hukumu yake na adhabu yake. Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 8 na wa 9 na kitabu cha Kutoka 23:32 hadi 33. Kumbukumbu la Torati 5:8-9 na Kutoka 23:32 hadi 33. Nitakwenda kusoma hii mistari kwa pamoja. 8-9 anasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya nchi. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kitabu kile cha Kutoka 23:32 hadi 33. Asema usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao, wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi, kwa sababu ukitumikia miungu yao, jambo hili halikosi litakuwa ni tanzi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa kuna kosa moja na kuna sheria iliyo hapa na kuna adhabu na kuna hukumu iliyoko hapa, lakini kuna adhabu iliyoko hapa. Sasa familia au mtu mmoja akienda kuabudu, tulisema miungu ni kitu ambacho chochote kinachochukua nafasi ya Mungu aliye hai. Mtu ametoka na kondoo ameenda kutambika, au ng'ombe au mbuzi au kuku au sadaka yote, kaenda kafanya ibada ya miungu. Nasema Mungu sema yeye ni Mungu mwenye wivu, kwa sababu yeye ni haki yake kupata hiyo ibada. Ukipeleka kwingine anasikia wivu, na akishasikia wivu anasema ninatoa hukumu kwamba yeyote ambaye ataenda kuabudu Mungu mwingine, ni hukumu kwa huyo ni hii: nitaachilia adhabu vizazi vyake vinne. Kama ni baba, ni yeye adhabu ya kwake na watoto na wajukuu na vitukuu, vizazi vinne. Sasa sheria inasema hivyo, na hukumu inatoka na adhabu inaingia kazini. Sasa wewe umeinuka ni mtu wa kizazi cha tatu. Babu yako kule alitoa ng'ombe kwenye miungu ya kwao. Alipotoa ng'ombe na akahukumiwa kisheria kwenye mahakama ya Mungu aliye hai, na ikatolewa adhabu ya haki. Wewe unaibuka na wa kizazi cha tatu, ingawa hukutoa hiyo sadaka, lakini hukumu ya adhabu inakuhusu. Unajua au haujui, unataka au hautaki, sheria ya ulimwengu wa roho imekuingiza hatiani, ukahukumiwa, unatembea kwenye adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kitu cha kimahakama, ni sheria ya rohoni inafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Lakini akasema kitu cha pili kwamba ukienda ukitoa ukifanya ibada kwa miungu, ukafanya maagano na hiyo miungu, kuna sheria ya hiyo miungu itakubana kihalali. Kuna mahakama ya hiyo miungu itakufunga kihalali. Na akasema matokeo yake ni haya: Akasema kwa sababu ukitumikia hiyo miungu itakufanya kunitendea mimi dhambi. Labda ananielewa hapo kidogo. Kwa hiyo kwenye ile miungu ina sheria kwamba kwa kuwa umekuja umeniabudu, cha kwanza tunafanya agano. Agano ni mkataba usiovunjwa kirahisi mpaka itumike sheria ya kiroho. Sasa ndani ya yale maagano yatakufanya ufanye dhambi hata kama hutaki kufanya dhambi. Kwa mfano, watasema kwamba tunaweka agano, kila mwaka mwezi wa 7 tutatoa ng'ombe mwingine. Tumetoa ng'ombe huyu mwezi wa 7, na kila mwaka mwezi wa 7 tarehe kama hizi tutatoa ng'ombe kwa vizazi vyetu. Hilo ni agano. Kwa yule baba aliyeweka agano tayari hayupo, lakini ile agano ni sheria na ni hukumu. Sasa wewe imefika mwezi wa 7, agano hulijui, hujatoa sadaka, huu ukoo utapigizwa na miungu kwa kadri inavyotaka. Mnaweza mkafa usiku na mchana, mnaweza mkapigwa na makansa, mnaweza mkapigwa na mapigo mbalimbali ya miungu, mnalazimishwa mrudi mkatoe sadaka. Na hawa makuhani wa miungu akasema, kwa jambo hili mnatakiwa mkatambike. Ni sheria ya madhabahu ya miungu imewabana. Ndio maana akasema hiyo miungu itakufanya unitendee dhambi. Hasa hayo maagano unapigizwa ili ufanye dhambi, unataka hautaki. Kuna madhabahu za miungu zina maagano ya zinaa. Ile sheria zinaa kwenye hizo madhabahu, ukifunga ndoa, hiyo ndoa inapigizwa usiku na mchana mpaka ivunjike, urudi kazini. Kwa hiyo miungu imekufanya uzini wakati hutaki kuzini. Kwa mfano, wewe ni kijana wa miaka 25, umefunga ndoa, inafika miaka 30, hiyo ndoa imefika mwisho, mnaachana. Mna miaka, kijana miaka 30 na binti na miaka 20 labda na 6 au na 5. Sasa bado ninyi ni vijana, ndoa imevunjika, huyo kaenda huko na kaenda huko, binti alikoenda atazini, kijana alikoenda atafanya nini? Sasa hapo miungu imewafanya mumtendee Mungu dhambi. Hiyo ni sheria kwenye madhabahu ya miungu. Lakini anasema lakini hiyo miungu itakuwa tanzi kwenu. Tanzi ni nini? Tanzi ni mateso ya miungu yanakufata mpaka ukaiabudu. Ukiacha kuiabudu inakuletea mateso makali, ili kwa mateso hayo urudi ukaiabudu. Nikupe mfano mwepesi ambao utaujua. Hamjasikia kuna mtu kazaa mtoto kampa jina la babu yake au la bibi yake. Huyo mtoto analia usiku na mchana, alafu wazee wanasema jamani, mwenye jina lake anataka mtoto akatambikiwe. Kijana anatoka mjini anarudi kijijini huku, akipelekwa kwenye kaburi na sadaka, mtoto ananyamaza. Imetokea haijatokea? Hiyo ndio tanzi ya miungu, kwamba mmempa jina, mwenye jina anataka aende akafanyiwe ibada ili awekewe, atengenezewe hatima ya maisha. Kunyamaza kulia si kwamba akapona. Mwenye jina alitaka aje awekwe wakfu ili aende na hatima ya miungu ya jina lake. Mpaka mpaka hapo. Hiyo ndio tanzi ya miungu. Kwa hapo Ni mahakama ya miungu imekuhukumu kisheria na kihalali kupitia tanzi. Wangapi mpaka hapo sasa wananielewa? Kwa hiyo ni sheria ya ulimwengu wa roho kwenye hiyo miungu. Ndio maana Mungu akatoa kwamba mimi nina mahakama ya kwangu, ukikosea adhabu ni hii. Lakini akakupa picha pia, lakini upande wa pili miungu na mahakama na adhabu zake. Ukienda ukiabudu, kuna mahakama itakufunga kisheria na hukumu utapewa. Na usipojua kanuni ya rohoni, mimi nakwambia utakuwa ni mpendwa. Ile madhabahu inasema hivi: babu zako walinikabidhi wewe kwa kondoo, kwa kuwa umeniacha umeenda kwa Mungu mwingine, nitafunga huu uchumi mpaka uje nirudie. Unasema Mungu bariki uchumi. Mungu anasema hivi, nilishawaambia kwamba hiyo miungu msiabudu, itawatesa. Kwa sababu haujui sheria rohoni, unakufa maskini wakati Yesu ana pesa. Lakini ukijua sheria rohoni, namna gani ubadilishe ile sheria rohoni, yaani miungu itakuwa inakuona, lakini napiga saluti. Umejua siri ya kubadilisha sheria rohoni ili uvuke. Bwana Yesu asifiwe. Maana leo watu wananielewa kweli kweli leo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusogee. Andika. Ukiabudu miungu mingine unahukumiwa na kufungwa kihalali. Ukiabudu miungu mingine unahukumiwa na kufungwa kihalali. Ukiabudu miungu mingine unafunguliwa na kufungwa kihalali. Isaya 49 mstari wa 24. Isaya 49 mstari wa 24 anasema hivi: je, aliye hodari aweza kunyang'anya mateka yake? Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Au jeshi lao waliofungwa halali, ndio pointi yangu. Au jeshi lao waliofungwa halali, kwamba kuna watu wanaonewa, wanafungwa kwa kuonewa, lakini kuna watu wanafungwa halali. Sasa ukienda kuabudu miungu, sheria ya miungu na mahakama ya miungu inakufunga kihalali. Hujaonewa, hujadhulumiwa, maana hukuambiwa upeleke kondoo, ulipeleka kwa hiari, kwa nia moja na kwa dhamiri yako. Kwa hiyo kufungwa kwako kwa nafsi, bado tumeona ile siku ya pili kwamba Mungu akamwambia Musa, wana wa Israeli wamejiharibu nafsi zao, wameabudu ndama kasubu na kuitolea sadaka. Kwa wale walifungwa halali, na wewe ukienda unafungwa kihalali. Bwana Yesu asifiwe. Twende tusongeza, tuingie kwenye eneo zuri, maarifa ya kushinda kesi katika ulimwengu wa roho. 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 Kitu cha kwanza, kutambua kosa lako na sheria inayokuingiza hatiani na hukumu utakayopata. Kutambua kosa lako na sheria inayokuingiza hatiani na hukumu utakayopata. Maarifa ya kushinda kesi katika ulimwengu wa roho. Pointi ya kwanza, kutambua kosa lako na sheria inayokuingiza hatiani na hukumu utakayopata au adhabu utakayopata. Hukumu ndani yake kuna adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Ushaandika. Kutambua kosa lako na sheria inayokuingiza hatiani na hukumu utakayopata na adhabu. Tumeangalia hapa nyuma kidogo kwenye mtu anapoenda kuabudu miungu mingine, na tumetambua kwamba katika ulimwengu wa roho kuna mahakama ya Mungu aliye hai na sheria na hukumu na adhabu zake. Lakini tumeona kwenye miungu mingine pia ina mahakama zake na sheria zake na hukumu zake na adhabu zake. Sasa hapa nirudi nikupe mfano mwepesi tu, kwa mfano mwingine ambao utakupa kukusaidia. Kwa mfano, unapita kwenye dhiki ya uchumi, unapita kwenye dhiki ya uchumi. Sasa unaweza ukagundua unaomba juu ya uchumi, lakini kwa nini sipati hatua? Sasa ukirudi kwa Mungu, Biblia inaweka wazi kwamba amelaaniwa amwibie Mungu zaka na dhabihu. Sasa unaomba Mungu nibariki, lakini fungu la kumi hutoi. Ingawa unaomba, mahakama ya Mungu imeshakuingiza hatiani siku nyingi. Unastahili laana, sio baraka. Kwa nini? Unamwibia Mungu zaka na dhabihu. Kwa hiyo kama unaomba juu ya uchumi, lazima ugundue kwamba je, ninatoa fungu la Mungu, fungu la kumi kamili? Kama hutoi, ili utoke hatiani, cha kwanza Mungu nisamehe, cha pili unatoa fungu la kumi. Kitu cha pili, hii ipo kwenye Malaki 3 kuanzia 7 mpaka 10 kule, utayaona hayo. Lakini kitu cha pili tena, Kaini alipomwaga damu ya ndugu yake, ardhi ililaniwa kwa ajili yake, na akaambiwa kilima haitakupa matunda yake. Hii yote ni kona ya uchumi, kwamba je, ninalima au nafanya kazi, ardhi inayolima haina damu? Mimi mwenyewe je, nimetoa mimba? Je, nimeua? Je, imekuwaje? Lakini katika nyumba ya baba yangu, je, wamekuwa ni wamwaga damu? Sawa sawa. Daudi alikuwa kwenye ufalme wake, alilima na mvua kunyesha miaka 3.5. Baada ya kumwombea Mungu, Mungu akamwambia hivi, Daudi, mfalme aliyetangulia anaitwa Sauli alimwaga damu ya Wagibeoni, ndio maana mna njaa ya kutosha. Alipotengeneza na Mungu, mvua ikanyesha, njaa ikaisha.
Amina.
Haleluya. Haya ni hizi zote zinalenga kona ya nini? Ya uchumi. Unaweza ukatoa fungu la kumi, lakini upo kwenye ardhi yenye damu, hufanikiwi. Hata kama hujamwaga damu, lakini kama ardhi ya familia imejaa damu, hiyo damu inakuhusu mpendwa. Kama baba kamwaga damu hujaitubia, inakuhusu. Lakini kama mji wako unamwaga damu isiyokuwa na hatia, huishughulikii, hiyo damu inakuhusu. Sheria rohoni inasema ikimwaga damu mahali, watu wa kilimo wasifanikiwe. Ni sheria rohoni.
Unataka utaki na kuhusu. Kwa hiyo ingawa ni kona moja ya uchumi, lakini kuna sheria tofauti na hukumu tofauti na adhabu tofauti. Haleluya! Mnaelewa kitu hapo? Haya ni maarifa ya kushinda kesi katika ulimwengu wa roho. Kama unaomba juu ya uchumi wako, kumbuka kuombea sana ardhi yako. Unafuga, unalima, unauza, unafanya biashara, matokeo ya kufanikiwa kwako yamefungwa kwenye ardhi. Haleluya! Nimekupa tu mfano mwepesi juu ya kutambua adhabu na kosa na hukumu inayotokea. Haya, pointi ya pili hapa tusogee. Tumeona pointi ya kwanza kutambua kosa lako na sheria inayokubana. Sasa pointi ya pili, kutengeneza na hakimu na mashahidi. Kutengeneza na hakimu na mashahidi. Zaburi ile ya 50 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kutengeneza na hakimu na mashahidi. Zaburi ya 51:6 nitakwenda kusoma. Mungu Bwana amenena, ameita nchi toka mawio ya jua hata macho yake. Tokea Sayuni ukamilifu wa uzuri. Mungu amemulika, Mungu wetu atakuja wala hata nyamaza. Moto unakula mbele zake, na tufani yavuma sana ikimzunguka pande zote. Ataziita mbingu zilizo juu na nchi pia awahukumu watu wake. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu.